Linaanza, mtumishi wa Mungu Daudi anasema kusema kwamba ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo. Then I said, behold, I have come in the volume of the book. It was written about me. It was spoken about me. It was prophesied about me. It was written, it was declared about me to do your will, O God. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa. In the volume of the book, in the scrolls of heaven, in the libraries of heaven, in the writings of the Most High. Ndipo niliposema nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako e Mungu, na kuyafanya mapenzi yako e Mungu ndiyo furaha yangu mimi. Kwanza kabisa nataka ujue kitu kimoja, kusema kwamba wewe haupo duniani kwa bahati mbaya. Ndio maana nikaanza kusema kwamba ni wengi wameitwa, lakini ni wachache waliochaguliwa. Kwa kuwa walioitwa inawezekana wakawa ni wote, lakini ni wachache waliochaguliwa, wachache ambao wanaweza wakakumbuka, wachache ambao wanaweza wakawa na ile remembrance ya kujua kusema kwamba uwepo wangu duniani si kawaida. Uwepo wangu katika huu ulimwengu dunia, sijaja hapa hivi ili nije nile bata. Wanasema Waswahili kusema kwamba kula bata, eh? Sijaja ili nije kula bata. Nimekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nimekuja kuyatenda matendo ya Bwana. Nimekuja kuihubiri injili ya Mungu. Nimekuja kuitangaza kweli na haki ya Mwenyezi Mungu. Nimekuja kuyafanya yale ambayo Mungu amenituma. Yaani kwanza kabisa waliochaguliwa wanaanza kupata ile deep insight ya kwanza kujua kusema kwamba nilipo hapa sasa hivi si kwa bahati mbaya. Nilikotoka niliandikiwa. Ngoja kwanza turudi nyuma kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 1. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuweka tumbo, nalipenda sana ili andiko. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, katika tumbo na alikujua na alikutakasa na nalikufanya kuwa nabii wa mataifa. Unaona? Manake kusudi la mwanadamu kabla hajaja tumbo, yani kabla hata sio kabla hajazaliwa, kabla hata hajaingia tumboni, Bwana anamwambia nilikujua, nilikutakasa, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Manake kusudi la Yeremia lilianza miaka mingi kabla. Lilianza milele mingi iliyopita. Sio hii miaka hivi karibuni. Leo hii mimi nikisema kwamba nimezaliwa mwaka 2000, basi mwaka 2000 ndipo kusudi langu lilipoanza. No, it was written before sijaingia hata kwenye tumbo la mama yangu. God anasema kwamba ananijua. Lakini je, ni wangapi?